Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Amr bin al-As radhiyallahu anhu anasema, suila nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man ahabbu nnasu ilaika, ni nani katika mtu anayekupendezesha zaidi? Ni nani katika mtu unayempenda zaidi? Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Aisha, nampenda Aisha radhiallahu anha. Qila min arrijal, akaulizwa je, katika wanaume? Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, abuha, baba yake, yani Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatupa mafundisho ya kwamba pale unapompenda mwenzako, pale unapompenda mke wako, ndugu yako, rafiki yako, mzazi wako, mtoto wako, yoyote wako, pale unapompenda mtu, kuwa tayari kumwambia kwamba unampenda, kuwa tayari kusema kwamba unampenda. Hapa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameulizwa swali hili mbele za watu kwamba ni nani katika watu ambaye unampenda zaidi wewe? Akatangaza wazi hadharani kwamba yeye anampenda mke wake Aisha radhiallahu anha. Na alipoulizwa katika wanaume akatangaza wazi kuwa anampenda rafiki yake, mkwe wake Abubakar radhiallahu anhu, bila kuona aibu, bila ya kificho. Lakini kwa bahati mbaya sana sisi, mtu anakuwa na mapenzi na mwenzake, lakini kusema kwamba mi nampenda mke wangu, nampenda mume wangu, nampenda ndugu yangu, jambo hili linakuwa zito katika midomo yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mapenzi ya dhati na atujalie katika wenye kudhihirisha mapenzi yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.